Isaya 43 mstari wa 4 inasemaje? Inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Kila mtu katika maisha anakuwa ana watu ambao ni wanamsaidia. Mungu ameweka destiny helpers. Mimi have had people in my life, I didn't know where they are coming from. Sikujua, yani siwezi hata kujua walitokea wapi kunisaidia, kunishika mkono, hata kunipa taarifa kwamba kuna hiki, kuna kile, ama kuna hiki unaweza ukafanya, kuna fursa hii au ile. Those are people God created for you. Na kwa wakati wake Mungu anawainua. Kwa kila unayekutana naye mpendwa, hujakutana naye kwa bahati mbaya. Ameokoka, hajaokoka, amesoma, hajasoma, hujakutana naye kwa bahati mbaya. Umekutana naye kwa kusudi. Kazi ni kuuliza kusudi lake ni nini? Wiki hii nimekuwa na maombi. Na moja ya jambo ambalo amenifundisha Mungu ni Mungu alivyotuumba na akatufanya sisi tukawa wake. Alitupa ability fulani, alitupa uwezo. Kwa hiyo tangu Mungu anakuumba, ana kusudi aliliweka kwa ajili yako wewe. Sasa mnafahamu simu, mobile phones, simu janja, smartphones. Ile simu ukitaka kumuuzia mtu, umeitumia, unataka kumuuzia mtu, unaifanyaje? Unairudisha kwenye factory settings. Na ile simu au kompyuta unafuta kila kitu, unaiweka factory settings. Na ukishaweka factory settings, you cannot retrieve hicho ulichofuta ndani. Sawa? Si tunaelewa? Bwana asifiwe. Tuko pamoja vijana. Kwa hiyo ukishaiweka factory settings, umebadilisha kila kitu, umeirudisha ilivyokuwa. Kwa hiyo Mungu ana jinsi alivyotuumba, God's creation settings. That's very important and keen to understand. Factory settings ni ile ambayo hali ambayo simu haina chochote ndani, ni kama ilivyotoka kiwandani. Na God's creation settings ni zile ambazo Mungu ametuumba, ambazo kila mtu ana setting yake, kama ilivyo Samsung, ilivyo iPhone, ilivyo Tecno na simu zingine. Kila simu ina setting yake. Kwa hiyo wewe hapo ulipo una setting yako. In the course of life, wakati tunaendelea kuishi, wazazi wetu waliweza wakati mwingine kuingilia settings zetu, ama shuleni waliingilia settings hizo, ama marafiki waliingilia settings, ama wewe mwenyewe kwa kujua ama kutokujua ulibadilisha settings hizo ambazo Mungu amekusudia. Nitawapa mfano. Sitawaambia mnyoshe mkono, lakini na kati yenu hapa kuna watu ambao mnasomea kitu ambacho hamkipendi sana. Kweli si kweli? Naomba kuwauliza, ni nani hapa kati yenu alifunga akaomba akasema, Mungu mimi nataka engineering hii, au Mungu ni kusudi lako nisome hii engineering, au ni kusudi lako nisome huu uhasibu? Lakini kuna nani mzee wa kanisa amejitambulisha. Akaelezea, mimi nilisoma first degree hivi, nilisoma hiki, nilisoma hiki. Ngoja niwaambie, someni hizo first degree. Hata kama ni kitu ambacho unakiona mimi ningependa kusoma kingine, utakapofika kwenye level ya kuongeza masters, uta specialize, utaenda kwenye kile kitu ambacho unakiona ndicho ambacho ni kusudi la Mungu. Sasa mimi nimejifunza wiki hii kwamba ukikaa katika settings za Mungu, na nikamwomba Mungu, maana nilikuwa nafanya maombi kwa ajili ya mtu fulani. Nikasema, Mungu naomba settings zile ulikuwa ambazo umeziweka, hebu zirudishe zile settings zikae sawa sawa. God's settings. Sasa settings, unajua neema ya Mungu ipo. Kwani kusoma ni jambo baya? Sio jambo baya. Kusomea uhasibu ni jambo baya? Kusomea engineering si jambo baya. Lakini kuna neema kubwa kubwa ya kutosha unapokaa katika mpango wa Mungu, katika lolote unalolifanya. Kama unataka kufanya biashara, kwani biashara mradi uuzi bangi, mradi ni biashara halali, kwani kuna jambo baya kufanya biashara? Si jambo baya. Lakini Mungu anakusudi ufanye biashara fulani, sio kila biashara. Hapo.
Hapo mpaka hapo tumeelewana eh? Anakusudi ufanye biashara fulani. Zile settings za Mungu ni muhimu sana. Unaporudi kwenye God's own settings, utasamehe yaliyopita. Msiyakumbuke ya zamani, Mungu anasema. Usiyakumbuke ya zamani. Tazama, nitachipusha jambo jipya kwako. Nitachipusha jambo jipya kwako. Usiangalie yaliyopita. Tazama Mungu anavyokusaidia kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Hiyo nimekubali. Kwa hiyo tukirudi kwenye God settings, kuna grace kubwa sana, neema kubwa sana ya kukaa katika settings zile. Mimi nilisoma degree ya kwanza, nilisoma international relations. Lakini nilivyosoma ile degree sikuja kuiapply sana. Baada ya miaka mingi ya kufanya kazi, nikaja kufanya kazi kwenye portfolio ambayo nilikuwa sasa na apply kile nilichokisoma miaka ya zamani ambayo sikuwahi kuweza kukitumia. Kwa hiyo unaweza ukasema sasa, kwa nini nasoma uhasibu? Ama kwa nini napenda kusoma hiki zaidi? Soma. Nitawapa mfano wa ambaye huyu kijana namfahamu, tuliwahi kufanya naye kazi mahali fulani. Yeye alisomea uhasibu. Wakati wanafanya kazi kwenye kukawa na programmers. Si mnajua programmers eh? Kwa akawa wanafanya programming nao. Yeye ni mhasibu lakini jioni anakaa nao wanafanya programming. You know, he turned out to be the best programmer. Wa kulipwa 20 milioni huko and above. Kwa nini? It is possible. Sasa kuna vitu ambavyo vichache ningependa kuwaambia ambavyo nikiangalia nyuma nikiwa nasoma kama ninyi ama hata sasa hivi naendelea kujifunza.